Nafasi kubwa kwa media kupata live story moja kwa moja kwenye press conference. La mwisho ni waombe sasa, tuna launch logo ya Simba Super Cup. Iko pale pale SSC, Simba Sports Club, Simba Super Cup. Tumesafiria nyota ile ile ya Sheaya.
Haya, hiyo ndio Simba Super Cup ambayo itashirikisha timu tatu, timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika. Maanisha itakuwa ni mwenyeji Simba Sports Club Champions Tanzania mara tatu mfululizo kukutana na TP Mazembe Englebert kutoka kule DR Congo, lakini pamoja na El Hilal kutoka kule nchini Sudan. Unapokuwa unasema aje, anaposema maneno si maneno tu ya mdomoni, nasema sisi next level, alafu tunaona mambo. Hataki rudi mtaani akajimwamba fai, basi anajimwamba fai kwa vitendo. Hivi ndivyo inavyotakiwa klabu kubwa kama Simba zaidi ya miaka 30 tutaji kuona mambo makubwa kama haya. Wenyewe ametuahidi kwamba tutapata mambo mengi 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 sana kutoka kwenye klabu yao. Naamini kwamba huu ni mwanzo na wengine wanaweza kuiga.
Hili sio.
Na hii ndio iliyokuwa kubwa sana kwa siku ya leo, kwa maana ilikuwa ni uzinduzi wa Super Cup ambayo inataraji kuanza siku ya Jumatano ya wiki inayofuatia, na mechi ya pili pia itaendelea siku ya Ijumaa pamoja na kufunga mchuano itakuwa ni siku ya Jumapili. Mambo ni buruburu, au ndo mabingwa bwana.
Usisahau kuambia Azam mko live kwenye mashindano.
Yes, nasi tutakuwa mbashara. Huu ndio muda wa kulipia kisimbuzi chako, hata ukiwa mamtoni huko nje ya nchi unaweza kulipia kupitia Azam hapa. Nalikumbusha ambasada wetu, kwa maana ya kwamba balozi wetu bwana harusi Haji Sunday Manara, mtoto wa kompyuta.
Super Cup, Simba Super Cup. Yule anaitwa nani na jina la Kibrazili? Prividinho, sijui jina gumu kama nini, yupo wapi? Simba Super Cup, umeona?
Haji wanaendelea kuchagiza.
Umehangaika sana kutafuta story mdogo wangu eh? This is Simba. Asanteni sana, nawashukuru. Ubwabwa kama kawaida upo hapo eh?
Naam, Haji hivyo ndivyo anavyohitimisha pamoja na CEO Bakra kwa shughuli nzima ambayo ilikuwa ikiendelea hapa Serena jijini Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba jambo kubwa alikuwa ni kumtangaza kocha kama wengi ambavyo tulikuwa tukitarajia.
Kama ambavyo umeweza kumsikia msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameongea kuhusiana na ujio wa Simba Super Cup. Niko na moja ya wasemaji, moja ya wachambuzi wa soka hapa nchini, Privadinho, ambaye tungependa aweze kutuelezea kuhusiana na hiki ambacho klabu ya Simba wamekitangaza. Habari za sasa hivi?
Salama kwa
Pole kwa dakika takriban 10-15 za kusubiria press.
Nashukuru.
Simba wametambulisha Simba Super Cup leo, ambao wamesema Al Hilal kutoka Sudan pamoja na klabu ya TP Mazembe kutoka Kongo watakuwa wageni wao. Wewe unaliongeleaje hili?
Naona ni jambo kubwa kwa sababu wanajiandaa na mashindano ya kimataifa na the trick walioifanya, wamekwenda TP Mazembe ambaye anawajua AS Vita, wamekwenda kwa El Hilal ambao wanajua El Merreikh. Kwa hiyo ni wanapata fitness, lakini pia wanapata experience ambayo itaenda kuwasaidia dhidi ya hao wapinzani, kwa sababu kama nataka kupajua nyumbani kwako ni lazima nichunguze watu ambao angalau wako jirani na wewe, watanieleza namna ambavyo wewe uko. Kwa hiyo nadhani itaenda kuwasaidia, na Simba wanataka kuonesha kwamba wao ndio timu kubwa, ndio timu ya kimataifa. Unajua wao ndio wameshiriki, wana alama nyingi katika mashindano ya kimataifa. Wao ndio wameingia katika hatua robo finali mara nyingi katika mashindano ya kimataifa, na wao ndio ambao hivi karibuni wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Wameingia mara mbili katika mashindano haya kwa kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo obvious wanataka kudhihirisha hilo kwamba wao ndio timu bora. Kuandaa mashindano haya ni kupata fitness, lakini pia ni kupata experience dhidi ya zile timu ambazo ni kubwa ama ngumu ambazo wangeweza kwenda kukutana nayo. Mimi napongeza katika hilo, ingawa kiukweli wameweza kutubeba. Wengi tulidhani ni utangazaji wa kocha mpya, lakini hii ni Simba ambayo niipongeze, naweza nikasema ni moja kati ya timu kubwa sasa hivi Afrika, kwa sababu imagine baada ya tetesi za kocha mpya Tulisikia watu wameenda kumtafuta Sven Goran Eriksson, kocha wa timu ya taifa ya Uingereza. Tumeenda kumtafuta paka Van Gaal, namba simu inatafuta sasa hivi. Unaona ukubwa wa Simba. Imagine majarida makubwa Ulaya akipata taarifa kwamba Simba wamehusishwa na makocha wakubwa kama Van Gaal na Sven Goran. Kwa hiyo niwapongeze, ni heshima kubwa, wametutangaza na wametupa heshima kubwa. Imagine leo hii Goran anasema mwenyewe anaijua Simba ndio timu ambayo inashiriki kimataifa Champions League. Unamuuliza kuhusu soka la Afrika anakuambia sijui, nafahamu kuhusu Simba. Kwa hiyo Simba ile neno la next level nadhani wanalitendea kazi, wanalitendea kazi.
Pia tumesikia kwamba kuhusiana na issue ya Morrison ndani ya Simba. Labda nikuulize wewe kama mchambuzi na mfuatiliaji wa soka, unahisi nguvu au kile ambacho alikuwa anakitumia Simba kumng'ang'ania Morrison au gharama za Simba kumleta Morrison ndani ya Simba kumtoa Yanga, Morrison amerudisha?
Kuna mambo mawili ambayo nadhani Simba wali target. Kwanza wali target kumnyong'onyeza adui wako. Unajua unapopigana adui yako inabidi umnyang'anye silaha yake, cha kwanza. Lakini pia waliamini ile silaha ingekuja kuwasaidia. Kwa bahati mbaya miezi 6 mwanzo hivi haja perform, amekumbwa na majeraha na mambo mengi mengi ambayo amekuwa akitokea. Lakini naamini bado ni mchezaji mkubwa kwa sababu kama alitoka Orlando Pirates akaenda Congo, akaenda Ghana, akakaa muda mrefu, akacheza ligi daraja la 3, lakini alivyokuja Yanga akaperform kwa kiasi kikubwa. Kwa hata kama atakaa miezi 6 hii asiperform vizuri, bado akirejea naamini ni mchezaji mwenye hatari. Na ukitoa Miquissone na Chama, for me one of the dangerous player ambaye wako katika ligi yetu nadhani ni pamoja na Morrison. Kwa hiyo usajili wake ulikuwa ni wa kimkakati. Walifanikiwa jambo moja, kuwapokonya Yanga ambao walikwenda kwa kuweza kumpata mrithi wake. Walimpata, sasa kwenye kumtumia ndio tatizo. Yaani ni ile umempenda mwanamke wa rafiki yako alafu umemchukua umeshindwa kwenda kuishi naye, kumhudumia. Kwa hiyo labda wanajipanga kwenda kumhudumia, na naamini kama akiwa fit Morrison akiacha kucheza na majukwaa, he's one of the best player ambao tuna katika nchi yetu. Kucheza Orlando Pirates, kucheza Congo, ni mchezaji mkubwa. Mimi niliwahi kusema kama Morrison angekuwa ana utulivu, kwa bahati mbaya nidhamu yake na ubora wake ni sawa na, nishawahi kusema ni sawa na ulimi na kisogo, yani viko mbali. Lakini angekuwa ana nidhamu inayoendana na ule ubora wake, kwa maana vikakaa pamoja, asingekuja Tanzania, angekuwa anacheza zake Ulaya huko. Unatoka Ghana kwa kiwango kile, unaenda Afrika Kusini unakwama, unaenda Kongo unakwama, unakuja Tanzania. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ajitambue, ajue kwamba ana kiwango kikubwa ambacho akikitumia vizuri, maybe he's one of the best kama akitulia.
Asante sana Priva. Naam, ni kutokea hapa Serena ambapo CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho klabu ya Simba imeweza kukitangaza siku ya leo. Umesikia kuhusiana na Simba Super Cup ambayo inategemea kwenda kuanza siku ya Jumatano, lakini pia umesikia kuhusiana na sakata la Mkude kwamba kamati ya nidhamu itakaa, sakata la Morrison kwamba yupo fiti kwa ajili ya kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.